Kinachoendelea nchini Ukraini jioni hii, tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Zelensky amesema kwamba atawasilisha mpango kwa Marekani kuhusu namna ya kumaliza vita hivyo. Rais wa Ukraini Zelensky amesema kwamba atawasiliana na atawasilisha mpango kwa Marekani kuhusu jinsi ambavyo wanadhamiria kumaliza vita pamoja na Urusi. Zelensky ambaye amezungumza na waandishi wa habari na kuadhimisha siku ya uhuru kwa Ukraini ambayo ilikuwa ni Jumamosi, alisema kwamba atawasilisha mpango huo kwa wagombea urais Kamala Harris pamoja na Donald Trump pamoja na rais wa sasa Joe Biden. Mpango huo utajumuisha hatua katika nyanja za kidiplomasia pamoja na kiuchumi, amesema. Tofauti na uvamizi wa Ukraini huko Kursk ambao pia umekuwa ni sehemu ya kimkakati wa kuifanya Moscow kuanza mazungumzo ya amani. Zelensky pia aliuambia mkutano wa wanahabari mjini Kiev kwamba Ukraini ilifanya jaribio la kwanza la kombora la ballistic lililotengenezwa nchini humo. Ukraini tayari imetumia baadhi ya makombora ya balistiki dhidi ya Urusi ambayo yalitolewa na Marekani. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei amesema kwamba madai ya Ukraini kwa nchi za magharibi kuiruhusu kushambulia Urusi kwa silaha za magharibi ni sawa na ulaghai. Waziri huyu amenukuliwa na shirika la habari akisema kwamba Urusi inapanua sheria zake kuhusu silaha za nyuklia na kwamba ni hatari kwa mataifa ya magharibi kuchezea moto huo. Rais wa Ukraini Zelensky amesema kuwa kutumia silaha ambazo zimetengenezwa na nchi za magharibi kushambulia maeneo ya ndani ya Urusi zaidi yatapunguza uwezo wa Moscow kushambulia nchi yake.